Hali ya hewa ya Dar es Salaam inaonekana ni ya mawingu na mvua kiasi, lakini haijawa sababu ya wanamichezo kujitokeza leo katika dimba la Benjamin Mkapa kufuatilia michezo ya Ngao ya Jamii. Nikukumbushe tu, mchezo wa kwanza wa kutafuta mshindi wa tatu ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Coastal Union ambao utachezwa majira ya saa 9, na mchezo wa pili wa wanafainali anacheza Azam na Dar es Salaam Young Africans. Naizungumzia watoto wa Jangwani Yanga ambao waliitepetesha Simba katika nusu fainali, na pia Azam aliitepetesha Coastal Union katika nusu fainali ambayo ilichezwa kule dimba la Amani Zanzibar. Leo tunakuja kujua nani ni bingwa wa mashindano haya ya Ngao ya Jamii na nani atakuwa ni mshindi wa tatu wa Ngao ya Jamii. Jina langu mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera ni Medadius Mandoro, lakini tuko hapa kuhakikisha kuwa unahabarika na habari zote kutoka nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Nikusihi tu mtazamaji wetu, endelea kusalia Makini TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment zaidi ili uweze kupata matangazo yetu. Kingine ni kuongezee ile ligi ya EPL imeshaanza kule kutimua vumbi, hivyo matangazo yote ya EPL yataanza rasmi kuluka Makini TV tena live. Pia ligi ya hapa nyumbani, ligi ya NBC Premier League ambayo inatarajia kuanza hivi karibuni, matangazo yote tutakusogezea kupitia Makini TV. Nikusii usiache Makini TV, fanya kusubscribe, alama ya kengele usika nayo ili uwe wa kwanza kupata matangazo yetu. Tutazungumza na wanamichezo wote waliojitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa kwa wingi wao ama kwa uchache wao. Tutazungumza na wale ambao watapata nafasi ya kuzungumza na sisi. Makini TV, endelea kuifuatilia nje ya uwanja, ndani ya uwanja, matukio yote tunakusogezea. Langu jina ni Dickson George. Hawa ni wanamichezo ambao wamejitokeza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kama nilivyokuambia, hali ya hewa ya Dar es Salaam inaonekana ni ya mawingu na mvua kiasi, lakini haijawa sababu ya wanamichezo hawa kujitokeza hapa. Hebu ngoja tuzungumze nao mawili matatu. Kaka, vipi? Sema.
Fresh.
Naona leo umejitokeza kuangalia kufuatilia michezo ya Ngao ya Jamii.
Ndio, leo tutaamua moja.
Mlifungwa katika mchezo wa nusu fainali wa pili dhidi ya Young Africans, lakini naona haijawa sababu ya wewe kufika hapa. Kipi ambacho kimekupa mwamko na wewe kufika siku ya leo, na timu yako unaionaje?
Timu iko vizuri. Inayetu ilikuwa tu mistake tu kidogo ambayo ilifanyika, sababu timu ingepambana tungefungwa kama nyuma. Lakini timu iko vizuri, imepambana vijana, nadhani muona wote wapya. Inshallah mchezo ijayo timu inaijenga, kocha mzuri yupo, tutafanikiwa, tutafika mbali.
Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Wepesi Agosti hawa wanetu.
Kwa nini unasema ni wepesi?
Sisi hatusumbuagi Coast. Hatusumbuagi.
Una uhakika leo mtapata ushindi?
Mzee, na uhakika nisikize mimi.
Ushindi upo.
Ushindi upo.
Ule ubaya ubwela bado unaendelea ama ubaya umeisha?
Umesikia ile slogan, yani mpaka mwisho wa msimu. Vile vile vile. Vile vile.
Ubaya ni ubwela.
Ubwela ubwela, yani ngoma hivi.
Sawa, mimi nikutakie mchezo mwema.
Haina noma, shukrani.
Sawa sawa.